Pazuri,
Yes.
They said it's very well situated, but
lakini maji yake hayafai na
Yes.
its water is bad and its land
ardhi yake inaharibu mimba,
Yes.
that miscarriage.
inazaa mapooza.
It brings deadly things.
Mm. Mm.
Elisha akasema,
And Elijah said,
Yes.
nileteni chombo kipya,
Yes.
bring to me a new vessel.
nileteni na chumvi.
Mm.
Bring the salt.
Ilikuwa ni ufunuo aliopewa.
It was the revelation that he was given.
Mm.
Akamwaga,
And he poured.
Mm.
akasema Bwana asema
And he said, look,
Yes.
ameyaponya maji haya
says the Lord, I have healed this
Mm.
na ardhi yake
water and its land
Mm.
haitazaa tena vitu vilivyokufa.
Yes.
won't produce deadly things.
Watu walikuwa wanashangaa, hata ukihamia pale una maono makubwa yanakufa.
And people were surprised. Even when you shift there, you have great vision, they die.
Yes. Mm. Mm.
Unahamia pale na watoto wana akili, akili zinaharibika.
You shift there, you are very intelligent.
Yeah. Yeah.
Go there, everything get destroyed.
Mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, ukihamia tu hapo kila kitu kinavurugika.
Your things were going well. Just there, everything got destroyed.
Yeah.
Wakatambua ni maji na ardhi ya pale.
They realized it was the water and the land of that place.
Yes.
Leo nimekuja kusema
Today I've come to say,
Mm.
ardhi yoyote itapona,
any land will be healed.
Amen.
ardhi yako itapona.
Amen.
Your land will be healed.
Mungu mwenyewe anasema
Mm.
God himself is saying, if my people who are called by my name will humble and repent and ask for forgiveness, I will hear
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuomba msamaha, nitawasikia mbinguni,
Yes.
from heaven.
nitawasamehe dhambi zao.
I will
Yes.
Cha tatu asemi
forgive their sin.
Yes.
And the third thing is that
nitawaponya wao,
Yes.
I will heal them.
nitaiponya ardhi yao.
I will heal their land.
Yes. Oh, yes.